Haleluya. Yakobo alisema, roho yangu hapo ni vizuri. Yusuf is still alive, my son, my daughter. Haleluya. Yakobo akatabasamu, akafurahia. Kumbe ndani ya ibada kuna mtu nyota yake iko hai. Haleluya. Haleluya. Kumbe ndani ya ibada kuna mtu ako hai. Bwana Yesu apewe sifa. Haikuwa imekufa, haikuwa imekufa. It's not the appointed time for your star to shine. Hallelujah. Hallelujah.
Walikudharau wakauliza, hata wengine wakaanza kukuhukumu, lakini waambie kana kwamba mitego ya Potifa ilivuka, mitego ya wachawi ilivuka, na leo hii nyota yako iko hai, nyota yako iko hai. Hakuna aliye na uwezo wa kuzima Yakobo, wala hakuna aliye na uwezo wa kuzima Yusufu. Haleluya! Nasema ndani ya ibada leo hii wajue kana kwamba nyota yako iko hai. Watu wa kwenu kudharau, waliokudharau, waliokudharau kwa biashara, waliokudharau maana una ndoa, leo hii wajue kuna nyota yako, nyota yako iko hai, nyota yako nasema iko hai. Haleluya!
Walikuwa wanaulizana atafika lini? Waliulizana wakasema mtu amepitwa na wakati. Mbona vile uko na bidii? Mbona vile uko? Haleluya. Kumbe ulikuwa wakati wa kulindwa kwa nyota yako. Sasa ni wakati wa kulipuka. Haleluya. Ilikuwa ni wakati wa ulinzi wa nyota yako. Ilikuwa ni wakati wa nyota yako kulelewa. Leo inatangaza nyota yako iko hai. Haleluya. Ni wakati wa Yusufu nyota yake ing'are. Ni wakati wa madhabahu haya.
Haleluya. Nyota zing'are popote ambapo mnaenda. Nyota yako ing'are popote ambapo unaenda, maana vazi lako limepatikana, nyota yako imepatikana, pete iliyopotea imepatikana, pesa ambayo iliibiwa imepatikana, nyota yako imepatikana. Haleluya.
Haleluya. Ni wakati huu. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ni kidogo tu na shida, lakini ombi langu ni ndani ya ibada. Kuna watu ambao wamekuwa wakilia wakiuliza, "Pastor, nyota yangu ilienda wapi? Vile niko na bidii." Haleluya. Wewe andaa moyo wako, nyota yako iko hai. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Nyota yako iko hai. Haleluya.
Labda unauliza, mchungaji, mbona vile ambavyo nilikuwa, kwani ilienda nini ikaenda chini? Nang'ang'ana, nimetubu, nimejiuliza ni wapi, lakini sioni nikiinuka. Lakini leo hii Mungu ametumana kwako, nyota yako jue kana kwamba leo hii nyota yako iko hai. Haleluya! Leo hii ujue kana kwamba vizuri, nyota yako iko hai. Haleluya! Hayo maswali ambayo umekuwa ukiuliza, madhabahu ya Bwana imekuja kukupa jibu. Yakobo amekuletea jibu. Ako na roho, my God, ndani ya roho yangu nahisi ibada ya madhabahu haya ikiwa vile ambavyo ilivyo, wana madhabahu haya wakiwa wamefanikiwa, wana madhabahu haya wakiwa wameinuliwa, wakimiliki biashara kubwa, wakimiliki Madhabahu ya Bwana inanena nyota yako leo iko hai. Haleluya.
Nyota ya mtu iko hai. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema nyota yako iko hai. Haleluya. Gusa mtu mwambie nyota yako iko hai. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Ilikuwa ni muda tu walikuchekelea, ilikuwa ni muda walikudharau, ilikuwa ni muda walikuita majina. Sasa Mungu anabadilisha jina lako. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko inasema wakati ambao ndugu za Yusufu, Yusufu huyu ambao tulimtesa, walianza kulia, wakalia kwa uchungu, maana tuliomtesa kumbe ako na nyota nzuri. Kuna watu wataona nyota yako waanze kulia. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Kuna watu wataona mafanikio ya kwako waanze kujiuliza, tulimblock hatuwezi ongea na yeye, sasa nikimpigia simu nitaanza wapi? Tulimwita majina tukamdharau, sasa ndiye huyu tutamfanyia nini? Maana kuna mlipuko wa nyota iliyo hai ndani ya ibada, kuna mlipuko wa nyota iliyo na hai ndani ya ibada. Haleluya.
Usifiwe Bwana Yesu, usifiwe Yesu wangu. Nyinyi mmelala, acha niweke. Acha niweke. Usifiwe Bwana Yesu, usifiwe Yesu wangu. Usifiwe Mungu Baba, sifa zote ni zako Yawe. Usifiwe Mungu Baba, sifa zote ni zako Yawe. Usifiwe Bwana, usifiwe Yesu, usifiwe Bwana, usifiwe Yesu, mwenye nguvu, mwenye uweza, ni wewe Bwana, mwenye nguvu, ni wewe Bwana, mwenye uweza, ni wewe Yesu, mwenye nguvu, ni wewe Bwana, mwenye nguvu, ni wewe Bwana, mwenye uweza, ni wewe Bwana.
Hey! Haleluya.
Haleluya. Walikuangalia wakakudharau. Kwani mtu nyota yake alikuwa mzuri, alikuwa hivi, biashara yake ilikuwa sasa ni una,
Lakini leo hii kuna habari njema.
Haleluya. Leo hii kuna habari njema. Leo hii kuna habari njema. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo nyota iko hai. Haleluya. Nasema leo hii kuna habari njema. Hiyo nyota iko hai. Haleluya. Hakuna mahali ilienda. Leo hii Mungu ananiambia iko hai. Bwana Yesu apewe. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna mahali nyota yako ilienda. Mungu ananiambia iko hai. Bwana Yesu apewe sifa.
Iwe ilienda wapi, iwe ilikuwa wapi, maadui zako watakuja kukuomba msamaha. Haleluya. Nasema waliokudharau watakuja kukuomba msamaha. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Waliokuita majina wakakupeleka kwa wachawi wakafikiria umeisha, watakuja kukuomba msamaha. Watakuja kuite kikao,
Kisha na maana
nyota yako iko hai. Haleluya.
hautakaa tena ukihangaika, hautakaa tena ukiteswa. Haleluya. Nyota yako ianze kufanya kazi kuanzia leo hii, masaa haya, nyota yako ianze kufanya kazi. Haleluya.
Bwana Yesu apewe sifa. Genesis 45 verse 28 inasema, and Israel said, I'm convinced my son Yusuf is still alive. I'm convinced that your star is still alive. Hallelujah. I'm convinced your star is still alive. Hallelujah. Na Yusufu akasema, Yakobo akasema kana kwamba na nitaenda nikaone hiyo nyota. Haleluya. Hata mimi leo naona nataka nione hiyo nyota yako. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Maana wakati wa kuamka ndio huu, wakati wa kuinuka kwa nyota yako ndio huu, wakati wa kulipuka tena kwa nyota yako ndio huu, wakati wa wote waliokudharau kuja kwako kwa heshima wakiomba msamaha, wakati ndio huu. Mwanangu, kuna bidii ya kumtafuta Mungu, hiyo bidii uko nayo, naye hiyo bidii nyota yako ing'ae kimataifa, naye hiyo bidii uko nayo, nyota yako ing'are, shangaze wengi. Haleluya.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Walizoea kuona ukiombaomba umejawa na umasikini, lakini nyota ya utajiri yako iko hai. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ile mali iliyochukuliwa kwa wale waliokuwa na majini inauzia kwa nyumba, hiyo si ni mali yenu? Ni kweli ama si kweli? Haleluya. Si mtu aliye hii aseme amen. Haleluya. Iwapo Mungu ako na uwezo wa kukausha mali za majini, wakae wakifunga kule, lakini hawaozi, wako pale, sio mali ni yako. Haleluya. Iko na imani yako iko hai. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Kuna imani ndani ya ibada ya siku ya leo. Kuna nyota iliyo hai, nyota yako iko hai, hata wakatae. Leo inawatangazia kazi ya Yakobo ni kutetea nyota, ni kulinda ile nyota. Nami leo hii natembea kama Yakobo, naenda nikashuhudie, nishuhudie magari yako, nishuhudie harusi yako, nishuhudie maploti yako, nishuhudie nyota yako, nishuhudie utajiri wako, maana uko hai. Nyota iko hai, nyota yako iko hai, nyota yako lazima iko hai. Haleluya,
Haleluya. Furaha ya Yakobo ni kuona nyota ya mtoto wake iking'ara. Haleluya. Na furaha yangu ni kuona nyota zenu ziking'ara. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Iwapo niko watoto nyota zao ziko hai. Haleluya. Hakuna mauti katika hii madhabahu. Hakuna mauti katika hii madhabahu. Iwapo walishindwa kufunga, kunifunga hawatakufunga.
Iwapo alishindwa kuniweka chini, hawatakuweka chini. Iwapo ingali nyota inang'aa bado, hata hivyo hivyo nyota yako ing'ae zaidi. Haleluya,
Haleluya. Maana kuna uhai ndani ya nyota yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Kuna uhai unaopatikana ndani ya hiyo nyota yako. Wacha kujiuliza, wacha maswali. Haleluya. Wacha maswali. Ni wakati wa kuinuka. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Hautang'ang'ana mwanangu. Kung'ang'ana kumeisha. Haleluya. Nasema kung'ang'ana kwako kumeisha. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbe ndio maana Mungu akaniambia mimi ni Mungu hiyo wiki. Sijawahi shindwa. Haleluya. Na nakumbuka kila maombi hata sikuwa nakemea mapepo. Haleluya. Kuna maombi kumbe nilikuja kujifunza hii wiki. Kuna maombi ambayo Mungu anayaweka nikiomba nikiwa peke yangu. Na tukiwa wengi nilikuwa nang'ang'ana niombe jioni nashindikana. Ananiambia mimi ndiye Mungu. Sijawahi shindwa. I am your God. I'm the only living God in you. Hallelujah. I'm not the living God this altar, no another one. No other God. Hallelujah. Na niliang'ang'ana maombi niombe katika ibada ya jioni ikashindikana. Lakini mchana nikiwa siku hapa peke yangu, Mungu akanizungumzia niambia mimi ndiye Mungu ndani ya madhabahu haya. Msiogope. Hallelujah.
Haleluya. Gusa mtu mwambie usiogope. Haleluya. Enda ufanye hiyo biashara, enda uoe, enda uoleke, enda ununue magari, enda ununue maploti, maana nyota yako iko hai. Haleluya.
Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Akaniambia, hallelujah. Wanaekanga mitego, mnakanyanga tu mkipita pale. Sasa unaogopanga nini? Those are question ambao siku tatu nimekuwa katika maombi. Hata kana kwamba nimekuwa vizuri katika maombi. Akaniambia mbona mnawekewa mitego mnakanyanga, mnapita, unaogopanga nini? Those are question ambayo Mungu alikuwa anauliza hiyo maombi za siku tatu. Nini mnaogopanga nini? Hallelujah. Guza mtu mwambie nyota yako iko hai. Hallelujah. Hallelujah. Alinielimisha mambo mengi hizo siku tatu. Kumbe I'm convinced my son Yusuf, my son Joseph still alive. Hallelujah. I'm convinced your star still alive. Hallelujah. Siku Bwana Yesu apewe sifa. I'm convinced your star is still alive. Hallelujah. Wakati wa kunungunika umeondoka. Bwana Yesu apewe sifa. Enda kwa ujasiri, tembea kwa ujasiri, kaa tajiri, kuwa tajiri, tembea kama tajiri. Tembea.
Haleluya.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Eti nitaolewa lini? Nyota yako ya ndoa iko wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Wakija watatu kuja kwa madhabahu tena. Haleluya. Sawa Alice. Wakija sita kuja kwa madhabahu tena. Pastor, umenipatia roho gani wewe? Hii nyota sasa umenipatia vijana wamekuwa wengi sana. Kuja niombee tu. Sawa. Wakija wengi kuja kwa madhabahu sawa. Sawa Timo. Nyao, sawa Benson. Haleluya. Wakija wengi sasa nikuja kwa madhabahu. Maana nyota. Hiyo roho ya kupenda wasichana wachane nayo. Sasa waanze kupenda. Haleluya, maana nyota iko hai. Si ye. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo roho ya kutopenda pesa iondoke, upende utajiri sasa.
Haleluya.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ile roho ya kawaida iondoke ndani yako, nyota yako ikuwe haya.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Maana kuna kitu ambacho kinatendeka. Watu mmeng'ang'ana sana, ni kweli ama si kweli? Lakini leo hii Mungu wangu Haleluya. Unazungumza kuna nyota iko hai. Naomba wana hawa, e Mungu wangu, hata kwa watoto wetu zao zipokee uhai. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Shida yako ni kuwa tu hauamini. Amini ile neno ambalo Mungu anazungumza. Iwapo Yusufu, iwapo Yakobo, Israeli alijua vizuri nyota ya mwanake iko hai, nyota ya Yusufu iko, hata mimi najua vizuri hapa kuna nyota iko hai. Haleluya.
Yeyote aliyeshika hiyo nyota yako aanze kuachilia. Mimi sitaki kujua ni nani, sitaki kujua ni akina nani, hata kama ni ukoo wa kwenu, hata kama ni dhambi ambayo ulifanya, mara ambayo kusamehe, yote bado
Haleluya. Haleluya. Madhabahu ikusamehe, nyota ipate uhai.
watu maroho ya kwenu wachawi wakuachilie, maana Israeli anasema nyota ya Yusufu iko hai, na leo wao watii, waachilie nyota yako na uhai upatikane.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Hautakaa uking'ang'ana, hautakaa ukidharauliwa, hautakaa ukiona mangapi kwa wengine, hautakaa ukishuhudia harusi za wengine. Kwani wewe kwako ukiolewa kuna shida gani? Hautakaa ukihesabu dhambi kwa wengine, eti fulani alinunua gari, fulani alinunua ploti, fulani
Hata leo hii ihesabiwe kwako, maana madhabahu haya iliyo nafasi yako inakupa uhai ndani ya nyota, inakupa uhai ndani ya nyota. Haleluya!
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sasa mtu mwambie mimi si ya kiwango ya kwako. Mwambie mimi si ya kiwango ya kwako. Mwambie kiwango yako iko juu. Haleluya. Yule ambao ndio wacha tu. Mwambie mimi kiwango yako iko juu. Kiwango yangu iko juu. Haleluya. Maana nyota yangu iko hai. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Unajua sasa unaambia nani? Si huyo. Kuna mtu ambaye alikuona pale ukiwa chini. Ni kweli ama si kweli? Kuna mchawi ambaye amekudharau. Kuna mtu ambaye amekudharau. Kuna mtu ambaye alikuwa anauliza unafanyanga nini, lakini leo hii wacha wajue kana kwamba uko nyota yako iko hai. Bwana Yesu apewe sifa.
Wacha wajue na kwamba nyota yako ingali iko hai,
Haleluya.
na hakuna atakayejaribu kuzima. Walijaribu lakini hawakuweza. Haleluya! Wakati ambao ya Israeli aliona nyota ya Yakobo, sorry, wakati Israeli aliona nyota ya Yusufu, maandiko yanaambia kana kwamba na wote Misri wakajua kana kwamba kuna kitu ambacho kimetendeka. Leo hii wachawi watajua, maadui zako watajua, wote waliokudharau watajua kuna kitu ambacho kimetendeka ndani yako, maana utakuwa vile tena.
Haleluya. I wish Yesu ingekuwa mzuri, lakini neema itoshe. Neema itoshe. Haleluya. Na kitu kizuri ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kitu kizuri ndani yako ambacho kiko hai. Kuna kitu ambacho wewe hukioni, mimi nakiona. Haleluya. Kuna kitu ambacho ukioni, mimi nakiona kiko hai ndani yako. Haleluya. Sio hiyo kitu kitendeka hata wewe mwenyewe ukione. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. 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 Kuna kitu kiko hai kwa ajili yako. Kiko ndani yako na kiko hai. Haleluya. Walikiwinda, lakini Yakobo alikaa nafasi yake. Haleluya. Akasema wana wa madhabahu haya watakaoingia hapa watakosa ndoa. Watakaoingia hapa, Mungu wangu, hawatakosa nyota ya biashara. Watakaoingia hapa ndani ya ibada hawatakosa nyota ya utajiri.
Wewe tupigane, pigana na wao, lakini bado nyota hiyo ni wakati kwea.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Wapigane nawe, lakini nyota yako iko hai. Haleluya. Wapigane nawe, lakini nyota yako iko hai. Haleluya. Watakuona, watashuhudia, wataulizana, watanyamaza, wataongea, watalia, watakuja kwako. Haleluya. Naomba madhabahu haya yatume mtu aende kwa biashara yake na hiyo nyota. Wengine watume waende wakaoe na wakaoleke, wengine watumwe na utajiri, wengine watumwe, haleluya, nyota ya uongozi,
nyota ya mitume ndani yenu. Haleluya. Hiyo nyota ikaachiliwe kwa kila mmoja. Haleluya. Wakikuona wanaona mtu ambaye amebarikiwa, wakitazama kwako wanaona mtu ambaye ameliwa, wakikuona wanaona mtu ambaye maisha yake yameng'ara. Haleluya. Wakitazama uzao wa tumbo lako wanaona wao uzao ulio na nyota, wanaona kizazi kilicho na nyota, wanaona watoto walio na nyota, wanaona matajiri walio na nyota, na hakuna yeyote atakaye kuzima. Haleluya.
Haleluya. Hakuna yeyote atakayezima nyota yako. Uhai wako upatikane leo. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba nifike pale. Haleluya. Sijui kama kwamba kuna mtu.